Tafuta huku. I wish hiyo kufuli ingekuwa na masikio na mdomo, niite inisikie iniambie pale iko. Juu mimi nimechoka kuitafuta. Kufuli mzima itapoteaje kwa aka nyumba kangu kadogo kavacant kakona tu mattress? Hapana, haiwezekani. Hebu ngoja kidogo. Venye niliingia ndani, venye nilifungua hiyo kufuli nikaingia ndani ya nyumba, nilichukua kikombe nikaweka maji ndio nimeze dawa. Hiyo mkono nilikuwa nimeshika dawa bado nilikuwa nimeshika kufuli. Kai. Ama venye nilienda kurusha dawa kwa mdomo nirusha pamoja na kufuli. Hapana. Hey, yani nilimeza kufuli na dawa? Hapana, haiwezi kuwa nilimeza kufuli. Walai na nilimeza hiyo kufuli kweli? Naweza kufuli mzima ya Solex. Hai, kiaje? Nitamezaje kufuli na dawa? Hai. Hapana, acha niende choo, acha niende choo. Ah, angali kumbe kufuli ilikuwa ndani ya kofia na venye nimeitafuta. Alinipiga tena. Mwalimu alikupiga na nikamkataza. Huo mwalimu atajua mimi naitwa Halima nikatoka kwa familia ya wachawi. Mwanangu ajua nitafanya nini? Nitabadilisha haya makalio yako yaende yakuwe makalio ya mwalimu, nayo makalio ya mwalimu yakuja yakuwe yako. Sasa akikupiga ndiye atakuwa anasikia uchungu.
Mama, fanya hivyo.
Nicheze kama mimi. Geuka basi mwanangu. Hulapa, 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 hulapa. Mwanangu uko sawa, nenda shuleni. Nenda shuleni. Kijana, can you come here? Where are you late?
Mwalimu ni
Where can you put your Sakaya?
Ai, nini? Nini mbaya mwalimu?
Ni nini unauliza nani? Ai, ai, ai. Oh. Nini mbaya by the way? Ai, ni nini?
Mbona unajisumbua?
Nini unauliza? Ai, ai. Ai. Mbona usukui? Mbona usukui? Yeah. Go to class, go to class, go to class, go to class. Hey, go to class. Na nini ni mbaya? Hey.
Nini mbaya na hiki kijana?
Gani kesho ni siku ya funky, wewe tunaenda kuwakilisha Poa Mary Chantel. Nakwambia tukiingia shule maboy ifike time entertainment ngoma iwekwe. Nakwambia ni kuchachisha, kila zima anasimama anaanza kutingisha kiuno poa. Nisione zima amekaa chini. Alafu kitu kingine unajua maboy wote baba ufala sana. Unaonanga ngoma inawekwa jema anasimama anaanza kudance, alafu anazungukwa na maboy more than 20. Excuse me. Ukiona umesimama kudance alafu umezungukwa na maboy kama 20, usidance. Kaa chini. Boy akijaribu kukuamsha cha force mdance naye, mpige kofi. Akikuuliza mbona umempiga, mpige kofi ingine. Ukiona amekunja ngumi amekuwa serious anataka kukupiga, sasa simama, geuka, anza kutingisha kiuno. Na kuambia boy ata lose focus, aanze kusmile akicheka akikuangalia hivi. Sawa sawa, and kindly listen to this. Juu sitaki mtu aseme ati Chantel alisema, Chantel alisema. So sikizeni hapa. Hii method ya kupigana kofi alafu una distract boy na kiuno, let it only apply to wale madem ni 32 GB. Kama unajua wewe ni 1 GB, usijaribu kupigana kofi alafu unasimama kuzungusha kiuno ndio boy akuwe distracted. My friend, utagongwa. Lazima ukuwe 32 GB ndio uweze kumudistract. Mnanipata? Akina she. Si unaniget Shiro? So what I wanted to say ni ati ikifika time entertainment usitikie kudance na maboy 20. Boys must respect us. Usitikie kuzungukwa kama kibanda mtura. You are a lady, you are special. Sawa sawa. So kesho tunaenda kuchafua.
Modi, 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 modi. Iki alamu imeshalia lakini nashindwa kuamuka. Sasa inafaa kuwa nimeamka, nimeanza kujitayarisha niende kazi, lakini nashindwa kujifunua nitoke ndani ya hii blanketi. Usingizi imekuwa tamu. Hii blanketi nayo, blanketi pia wewe mbona unanitesa? Unajua vizuri ishafika asubuhi alafu unaongeza joto. Mbona blanketi unaongeza joto saa hii? Aki mimi nimeshindwa kujifunua, hii joto iko hapa imezidi. Sasa nitatokaje ndani ya hii blanketi? Nani atakuja kunifunua? Juu mimi yenyewe nimeshindwa kujifunua, sina uwezo, sina hiyo uwezo. Aki majirani, majirani kujeni mnifunue, majirani kujeni mnifunue juu kazi yangu iko hatarini. Majirani oe. Aki sa nawaita na nimefunga mlango. Sasa nitatokaje hapa ndani juu hii joto ni mingi. Ah, ama nijikojole kukuwe na baridi. Nijikojole kukuwe. By the way, that's the only option, nijikojole tu kukuwe na baridi. Haya, hapana, mimi sintaanika mattress. Hapana, siwezi jikojolea, mimi ni mtu mkubwa.
Ama niharibu hewa ya hapa ndani. Niharibu hewa. Ai, hapana. Siwezi haribu hewa, mi yangu inakuanga hatari. We, kama nikiharibu hewa nikiona mabeshte hakukosangi watatu watafaint. Hapana, sasa nikiharibu hapa nita commit suicide, nitajiua. Sitaki kujiua. Hapana, siwezi haribu. Sasa nitafanya nini? Better nijikojolee. Better nijikojolee tu kukuwe na baridi. Juu nikiharibu hewa, sasa nikojoe. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Guy, bana nikojoa nimeharibu hewa. Acha nitoke kabla kajaanza kunuka. Hey, we, hey, finally nimejifunua. Ningekauka ndani ningekufa. Wow.
Bro. Bro, laina kwa nimependa ule msichana.
Ushimwambia
Si mwambie ni venyewe bado ni mdogo na goja grow.
ati mdogo.
Si ndio na goja grow kwanza sasa ndio nini nimwambie nataka kumuoa ni sasa nikimwambia nampenda brother, unajua anasoma.
Eh. Hiyo ni uoga.
Hapana, si uoga brother.
We, umuogopi?
Acha grow kwanza.
Si uoga.
Ndachangamka tu, ndachangamka si uoga.
Eh?
Na mimi kuanga na uoga.
Vile nakutambua.
Hai, sina uoga.
Ai, ai.
Tulia tu, acha akigrow afike size yenye nataka, mimi nitachangamka.
Eh. Walai.
Lazima bro. Manze mimi jana kwamba nimeingia ndani ya nyumba. Mimi huyo nikaenda chwa, nikachukua sufuria na maji, nikaweka hiyo sufuria unga, koroga koroga koroga, wekelea juu ya stove.
Eh. Au
Maji imeboil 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 imeboil. Brother nakwambia, angalia, nakwambia wasichana huko walipatanga mimba.
Kadusko, huyu ni ule msichana mwenye ulikuwa unangoja bro.
Lakini nani?
Huyu.
Cheki msupu. Guy! Brother ni yeye. Guy!
Nilikwambia.
Bro, kumbe kuna mwanaume alicheza kama yeye.
Eh. Kabisa.
Ai, na mimi nangoja grow. Kuna mwanaume amekula maembe ikiwa mbichi. Ai ndugu. Ai, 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 ai. Yaani mimi brother niko chini ya mti nangoja maembe ive ianguke nikule. Kumbe kuna mwanaume amepanda kwa hiyo mti anakula hiyo maembe na chumvi.
Basi nilikuambia.
Ai. Wamenimaliza. Ai, nilikuwa sema mimi peke yangu ndio namuonanga. Kumbe kuna mwanaume anamuona na binoculars. Hey. The love of my life ameenda ndugu. Ai, enyewe chelewa chelewa.
Ameenda. Utampata mwana si wako.
Utapata mwana kwa tumbo ya wenyewe ndugu.
Na si wako.
Ai, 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 na si wangu, na si wangu.
Hiyo ni madharau.
Enye ngoja ngoja haiumizangi matumbo peke yake. Ngoja ngoja. Ai, ngoja ngoja inaumizanga pia kisogo. Inaumizanga kisogo ndugu. Yaani ni yeye amepata mimba.
Ni yeye ameshapata, iko ndani.
Ni yeye amepata mimba.
Nilikuambia ukakataa.
Enyewe wanaume hii Nairobi ni hatari. Tazamaji katika Kadusko TV. Ai! You know they normally say the truth and the truth will set you free. But one man from Githurai went to the police station and said the truth concerning a certain issue. Lakini huko lenye alisema, just imagine ilifanya ashikwe. Yeah. Na ni kitu hata imeandikwa kwa gazeti. Remember hii show ni ya gazeti na ndio maana inaitwa #Kadusko na gazeti. So kitu yote yenye naongelea ni kitu iko ndani ya gazeti. And let us read the gazette tuone huo mtu hii ni nini alisema ikafanya ashikwe. Okay. Man from Githurai asked the government to allow him to test his locally made missile. Watu wenye hawajui missile ni nini, missile ni kombora. Na kuna kuanga na two types of kombora. Type ya kwanza ni yenye inaachiliangwa na wanajeshi, inaenda inalipua pua pua mabuilding manini, inalipua watu. Type ya pili ni yenye inaachiliangwa na wanajeshi na pia inaachiliwa na raia. Raia wanaachilianga juu hii ni kombora iko ndani ya mtu, so kuna venye anaiachilianga, na hii kombora mtu anafaa aiachilie akiwa peke yake, but some people are indisciplined, wanaiachilianga watu wengine wakiwa hapo around. Mumekaa tu chini mnasikia dui piu psss, zingine zinakuanga silent, alafu ukiangalia mtu amefanya hivyo anakuanga very serious, hata huwezi sema ni yeye, very serious and innocent. I know you are one of them. You are one of them. I know that. Stop pretending, yeah? Hata umeanza kusmile because you know it is true. Anyway, don't worry. It's normal. It's normal. It's normal. It's normal. So, as I was saying, huyu mtu wa Githurai alitengeneza kombora, alafu akaenda police station, akaambia polisi wamuonyeshe pale anaweza lipua, ndio angalie kama kombora yake inafanya kazi. But instead polisi wamuonyeshe, walimshika. Sasa mimi najiuliza huyu mtu alishikiwa nini? Hapo makosa ilikuwanga wapi? Hata ukiangalia vizuri makosa ilikuwanga wapi hapo? Because si mtu akitengeneza kitu lazima ufanye experiment uone kama inafanya kazi ndio uendelee kutengeneza. Maybe this man had a plan atengeneze mingi auzie serikali, lakini akashikwa. Na nimeona hapa kwa gazeti wameandika Baada ya kushika huo mtu, I hope unamuona hapo na misaili yake ndio huyo. Baada ya kumshika walimpeleka Mathare ndiye apimwe, angalie kama yeye ni wazimu. So akaenda akapimwa, madaktari wakaona ako sawa. And maybe you are wondering, mtu akipelekwa Mathare Mental Hospital unapimango aje ndio daktari ajue kama wewe ni wazimu ama wewe si wazimu? Okay, let me explain. This is what they normally do. Unaingizangwa ndani ya room yenye iko na wazimu more than 50. Alafu daktari anakuja na register, anaanza kuitana. Ukisikia jina yako useme present, daktari anajua uko sawa. Because wewe ukisema present, it shows them that unajijua. So daktari ana realize uko sawa. And maybe you are wondering, nilijua aje? Nilijua aje? Okay, let me explain. So I remember in 2017 nilikuwanga wazimu. Nikapelekangwa hapa Mathare Hospital. I stayed there around for 1 week. Baada ya kukaa hapo I recovered, but sasa sikuwa nataka madaktari wajue nimerecover. The reason being, venye niliendelea kukaa huko nikikula chakula huko, I came to realize hakuna chakula tamu kama mchele ya wazimu. Ai, mchele ya wazimu. Ai, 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 ai. Mchele ya wazimu kwanza ikiwa na avocado. Ai, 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 mako, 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 mako. I'm telling you mchele inakuanga tamu. Eh? So hiyo ndio ilikuwa inafanya nisisikie kutoka Mathare. So I stayed there for I remember for 3 weeks nikikula tu mchele, but ikafika pahali madaktari wakaanza kunishuku naweza kuwa niko sawa. So nikapelekwa kwa hiyo room yenye iko na wazimu more than 50. Daktari akaingia na register akaanza kuitana. Sasa mimi sikuwa najua ukisema present wanajua uko sawa. Daktari akaingia akaitana Mbugua. Mbugua reply. Kang'ethe. Kang'ethe reply. Nikasikia Kadusko, nikasema present madam, how can I help you? Daktari akasema congratulations, congratulations, we have seen you have started to recover and tomorrow you will be going home. I was like, ate? Yani niende nyumbani niwache mchele? Hapana, it cannot be. Na juu ni realize mimi ndo nimejiuza, so I had to come up with a trick kenye katafanya madaktari wajue mimi bado ni wazimu. So this is what I did. Daktari akiendelea kuitana register, nikiendelea tu kusema present, present, present. Daktari akasema can you shut up? Alafu akampea daktari alikuanga hapo kando. Oi, cheki daktari, ukijana toleo nje, we can see he has not yet recovered because the way he's behaving, he's still crazy. He's still crazy. So he'll be staying here for around for some days, then we are going to do the test again. And pali nilikuwa was like, thank you Jesus, I'm not going home. Siachi mchele ya huku, siachi mchele. I was very excited. But ilifika pahali nikajulikana ni kujifanya najifanya. Na nilijulikana na style ya ujinga, hata nika regret. Just imagine, daktari alikuja, daktari aliniletea chakula. Sasa venye aliniletea chakula, hiyo chakula hawakuanga wameweka chumvi. Mimi na kierere yangu nikakula nikasikia ina chumvi, nikaanza kuteta. Ai manzima daktari, chakula haina chumvi, haina chumvi chakula. Daktari akasema, oh, so umerealize haina chumvi? Daktari akasema, if you realize haina chumvi, then that shows us that you are not crazy. It shows us that you are recovering and because of that you will be going home. Ate? Ah, ya, na hivyo ndio nilitokanga Mathare. Anyway, Kenya naweza kuadvise ni ati kama unataka kukula mchele ya Mathare, just be crazy. Just pretend upeleke Mathare, utasikia venye mchele ni tamu. And anyway, we have come to the end of our show, hashtag Kadusko na Gazeti. Let us meet next time with another crazy episode of the show. Thanks for watching. May God bless.